Wakizungumza katika eneo la serikali lililopo Tumbe ambalo limeuzwa kinyume na utaratibu, Mishi Juma Suleiman pamoja na Ali Seif Saidi ambao ni wanunuzi wa eneo hilo wamesema kumekuwa na mgogoro baina yao pamoja na muuzaji wa eneo hilo.
Ameniuzia 400,000. Alafu akarudi nyuma, akarudi kinyume, akaja kajenga hapa, kaikatia miti yangu kuniharibia. Michungwa, mifenesi, mhogo. Nikamwambia Baba Umari, mbona ananiharibia? Yukimya, hasemi kitu.
Kwa hiyo
Nikafika mara tatu kumwambia Baba Umari, mbona ananiharibia? Hasemi kitu. Yeye akajenga banda.
Katika kupapatua mwanawe auze ili akantoe mwanawe ndani, jambo ambalo kwamba sifikiri kama serikali inaweza kufanya neno hilo, lakini hilo ndio ukweli halisi lipo. Na sisi humu mote mlikuwa mna mihogo humu humu.
Wake mtuhumiwa wa uuzaji wa eneo hilo la serikali Omar Juma Seif amekanusha kuhusika katika uuzaji wa eneo hilo.
Nilikuja hapa panda hii miti hii, nikamwambia mbona pana miti katika eneo la serikali? Akaniambia mimi napanda tu. Je, baadaye hujaleta dhiki? Akasema sileti dhiki na makamu ishafika haya. Kwa hiyo swala la mauzaji silijui wala silitambui.
Naye mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya amewataka waliohusika na uharibifu wa mazao katika eneo hilo kufanya tathmini na kuweza kulipa. Baadaye utaratibu utafuatwa kwa anayetaka kumiliki eneo hilo.
Ya vile vitu vyote mlivyomuharibia mumlipe, halafu taratibu nyingine zitafuatwa. Kama tunavyosema kiwanja ni cha serikali, kitabakia kuwa ni cha serikali, lakini nyie ambao mmemkatia vitu vyake itabidi mumlipe, na tuweze kujua kesho, niweze kujua ni kiasi gani mumrejeshee mwenyewe haki yake, wala tusimdhulumu mtu tukajiona labda mie kwa kuwa nina nafasi gani, nitumie nafasi hii kuweza kumdhulumu mtu haki yake, sivyo.
Hapo ni
Nikiripoti kutoka hapa wilaya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, ni mimi Shaban Ali.